We had to balance it out na Mabeste mwenyewe. So baada ya Mabeste kumtambulisha public, yani hadharani, mpenzi wake mpya Divasha, maneno mengi mapya yameibuka mtandaoni kuwa mahusiano yake ya mwanzo yalivunjika na kumletea shida kubwa kutokana na yeye kumweka mpenzi wake public. So sisi tulipiga naye story kuhusu hilo, why ameamua kufanya hivyo.
No, mapenzi yangu ya mwanzo public haikusababisha relationship yangu ile ya mwanzo iharibike. It's not about the public. It's about mapenzi pale ndipo yalipofikia, yaliishia pale. Katika tulivyobarikiwa basi ilikuwa imeishia pale. Tulivyo generate mpaka imeishia pale. Kwa hiyo public haikunipa changamoto ya kusema ama kuwa sababu ya mapenzi yangu ya nyuma kuharibika. Yaliharibika kutokana na sisi wenyewe tulivyokuwa tumeyahendo pale yalipoishia ndio pale pale yalipoishia. Kwa hiyo public bado na sioni sababu ya kutokumtangaza mpenzi wangu. Kwa nini nisimtangaze mpenzi wangu? Ni public, kama nina mpenzi, na mpenzi namtangaza kwa sababu ndio huyo huyo ambaye niko naye. Na I'm happy watu wakijua, na watu wanapojua kwamba niko na mpenzi inanifanya pia mimi nakuwa huru na inanipunguzia pia shida pia. Kwa sababu pia unapoonekana uko single pia nako kunakuwa kuna shida pia. Na mimi hizo shida sizipendi pia. Yeah, nataka tu nionekane niko committed basi, ili ni focus na mambo mengine na watu wakiwa wanajua bwana huyu fulani mtu wake ni fulani. Lakini imekuwa hivi na imekuwa hivi ni public ni kwa sababu na yeye pia ni artist. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine. Tumekutana na yeye akiwa anafanya music, anapenda music. Kwa hiyo tunasapotiana. Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Na taarifa ambazo ninazo, mtaendelea kutoa project kwa pamoja. Sasa tunataka tuwatambue, mnaenda kama nani nyinyi?
Sisi tunaenda kama MABESTE and Divasha. Yeah, hii ni MABESTE and Divasha, but hii ni sasa tuna collaborate, kuna track ambazo tunaziandaa kwa ajili ya kuzirelease za mimi na yeye. Alafu and then mimi nitaendelea kubaki kama MABESTE na yeye Divasha ataendelea kuendelea kama Divasha.
Sasa kuna hizi habari mtandaoni kuwa ndugu yetu bana umeingia penzini kwa Divasha kufata kamseleleko fulani hivi kama maisha, na wengine wanasema Mabeste analelewa na mrembo huyo. Hizi zinakaaje mzee wangu?
Mimi naishi kabla hata ya kukutana na mpenzi wangu ambaye niko naye sasa hivi. Kwani tumekutana mwaka, sasa hivi tuna mwaka almost. Kuna miaka mingapi hapo nilikuwa naishi? Nilikuwa si release. Nilikuwa sivai. Nilikuwa sikai ninapokaa. Kipi kimechange? Ama sasa naendesha gari la tofauti sana. Yenye malumalu wenye. Watu people mzee, yani always watu wanaongea na watu hawawezi kuacha kuongea. Kwa hiyo unawaacha watu waongee, lakini kinachotufanya between us ama kinachonifanya mimi niko na mpenzi wangu tunakijua mimi na yeye. Ukirudi kwenye uhalisia ndio binadamu. Yeah. Kwa hiyo siwezi kuzuia mtu asiongee. Hiyo ni kama vile mtu anaweza kukwambia, oh, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Sasa ulitaka niwe na mpenzi wa aina gani? Basi huwezi kunichagulia mpenzi, siwezi jichagulia. Yaani mimi ndo najichagulia. Kwa hiyo ile mimi ndo nimechagua na no comments. Mimi siwezi kusema kitu. Nalelewa, I'm okay. Kama hivyo anasema ananunulia nini? Ananunulia lunch. I'm okay.
Anakulisha.
Analisha. Mimi ni mtoto siwezi kujilisha. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Lakini I'm happy. Yeah, I'm happy.
Ongea na mashabiki zako.
Okay. Okay. New video sasa imetoka inaitwa Funguo Mabeste Divasha, au sio? Hii ni nyimbo ya Mabeste na Divasha. Sasa ukitaka kuipata unaweza ukaingia YouTube uka search ukaandika Mabeste Funguo, itakuja track pale. So enjoy, watch the video and then usisahau kusubscribe kwenye kialama chekundu pale.
Ama unaweza kama unataka kupata audio iko kwenye platform zote.
D120 Due Santana ni follow Instagram, wa follow Daiso Stores, mitumba OG kabisa, viatu sasa mjomba tunaokota na tunavinunua pia. David Sportwear Kariakoo.